Serikali ya nchi ya Rwanda imetoa amri hivi leo kulegeza masharti ya wananchi kubaki ndani katika hatua za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Sasa kumekuwa na mambo tofauti tofauti ambayo yamechukuliwa hatua na nchi ya Rwanda, ikiwemo kuruhusu watu kurejea makazini kwa asilimia 50, masoko kuanza kufanya kazi, baadhi ya biashara kurejea, ijapokuwa kuna baadhi ya mambo yanaendelea kuzuiliwa, ikiwemo usafiri wa umma utaruhusiwa kubeba watu walio na barakoa peke yake, lakini bodaboda hazitoruhusiwa kubeba abiria kwa hivi sasa, huku kukiwa kuna sheria mpya ya kuanzia majira ya saa 2 usiku hauruhusiwi kutembea nchini Rwanda mpaka saa 11 alfajiri. Baada ya hapo saa 12 mpaka saa 1 jioni unaruhusiwa kutembea, huku tahadhari zikichukuliwa. Kutoka nchini Rwanda tuko na mwandishi wa habari nchini humo Gakuba Abdujabir, ambaye Huwa TV inaungana naye kuzungumza naye hivi sasa hali ikoje nchini Rwanda. Gakuba, kama unatusikia, habari za wakati huu?
Alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru Mungu. Bana, huku tupo tunashukuru Mungu. Lakini janga la corona kama kawaida limeathiri mambo mengi.
Tunataka kufahamu hali ya maisha ikoje nchini Rwanda wakati ambao lockdown inakwenda kumalizika kuanzia Jumatatu. Mmekuwa na wiki 6 za baadhi ya vitu vingi kubadilika huko nchini Rwanda. Hali imekuwaje? Mmeishije kwa wiki 6 zote?
Kwa kweli naweza kusema kwamba kama kawaida hasa kiuchumi, hali yenyewe ya corona imeathiri watu. Imekuwa hali ngumu sana. Kwambia ndugu yangu, hakuna kutoka nyumbani, mnakaa mitaani, mnakaa majumbani kwenu, hakuna kwenda kanisani, hakuna kwenda misikitini kuabudu Mwenyezi Mungu. Serikali imeweka masharti ya kukaa nyumbani. Kuna business mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyika, kama mtu ambaye ana pharmacy, mtu ambaye anauza chakula, ni baadhi ya biashara ambazo zimekubaliwa kuendelea, lakini watu wengi wameathirika kiuchumi.
Sasa hali ya wananchi wa kawaida imekuwaje pamoja na kuwa na changamoto nyingi katika mlengo mzima wa kiuchumi? Wao wanapokeaje tangazo la serikali kwamba sasa masharti yatapunguzwa na wengine wataruhusiwa kurejea masokoni?
Hali yenyewe imepokelewa, anaweza kusema kwa wema, kwa sababu tarehe 4 kuna business fulani fulani ambazo zinaweza zikaendelea, lakini sasa kwa habari kubwa zaidi ni kwamba shule zitafunga hadi mwezi wa 9, alafu baadaye wakiangalia jinsi hali inavyokwenda ndio wanaweza sasa kusema hivi tunaweza tukaachilia business fulani sasa nazo ziendeleshe shughuli zao. Yaani kuanzia leo ni kwamba yani ni sheria. Ukienda sokoni popote unapokwenda ni lazima mtu awe na barakoa, na lazima uwe na barakoa. Hakuna mtu kuruhusiwa kutembea barabarani au kwenda mitaani akiwa barakoa. Hiyo ni sheria ambayo imetolewa na kila mtu anafuatilia. Hakuna kugoma kufuatilia sheria za nchi.
Waziri alizungumza hapo jana kwamba sasa ni marufuku kutembea kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Hii inachukuliwaje na watu ambao wanajishughulisha na shughuli za kuuza pengine ulabu kuanzia majira ya usiku na wale wenye shughuli za jioni jioni, inachukuliwaje?
Sijui kama wataweza kuimondo hivyo, lakini kawaida mtu anapaswa kufanya kazi zake kutokana na maelekezo ya serikali ambayo kwa kweli watu walikuwa wameshazoea total lockdown, ambapo hakuna business zilikuwa zinaruhusiwa isipokuwa zile ambazo nimezungumza hapo awali. Sasa kwa hiyo wamepokea kwa wema, kwa sababu angalau wanaweza kutoka nje na itabidi nao wenyewe wachukue mikakati ili waweze kwenda sambamba na sharti na maelekezo ya serikali.
Basi tunakushukuru sana kutoka huko nchini Rwanda.
Shukrani jazira.
Mtazamaji wa Huwa TV, ni mwandishi wa habari kutoka nchini Rwanda, Gakuba Abdujabir, ambaye tumezungumza naye kutaka kujua hali ya nchini Rwanda iko vipi. Sasa ni sheria, bila barakoa hauruhusiwi kutembea barabarani.